Aha, hii leo ndani ya gazeti la Taifa Leo, taarifa kuu, serikali ya sarakasi. Kunani hapa? Wanasema mnara wa Babeli. Alafu kisha zinapamba picha hapa za mawaziri wa serikali ya Kenya Kwanza. Wanasema baraza la mawaziri laonekana kuchanganyikiwa kila kukicha, mawaziri wakionyesha raia vituko vya kila aina. Inakwenda kwendaje hapa? Picha zinapamba na kisha kuna nukuu pale. Inakwendaje? Wa kwanza ni Susan Nakhumicha. Wanasema nitaagiza kuhamishwa kwa OCS wa Matisi mara moja, mkuu wa polisi wa kaunti ya Ambiwe. Huyu ni Susan Nakhumicha, waziri wa afya, na ambaye aliyataja maneno hayo hivi majuzi. Yani inaadhabisha sana, inashangaza, inakuwaje? Sio majukumu yake pale, sio idara yake, lakini yeye kaamrisha. Alafu kisha nukuu nyingine hapa ipo Alfred Mutua. Anasema nina furaha kutangaza kuwa nafasi nyingi za kazi zimepatikana Kanada kwa Wakenya. Hilo Kanada nayo ikaje fanya vipi? Akasema hakuna kitu kama hicho, inakwenda sege mnege. Kanada ikapinga. Kuna wengine wawili hapa na ambao wao ni shirika tata la Worldcoin. Hili limejiri jana tu, halijakaa sana. Anasema serikali imesitisha, huyu ni Kindiki, serikali imesitisha mara moja shughuli za Worldcoin za kufanya macho skeni. Kithure Kindiki. Lakini hiyo hiyo siku na ambayo Kindiki anasema vile, wanaingia Eliud Owalo, waziri wa ICT, naye anasema hakuna kipengee chochote cha sheria na ambacho shirika hilo la Worldcoin limevunja. Sasa unashangaa, yani wapo wote wawili katika taifa moja, hawawasiliani au inakwendaje? Mmoja anasema hakuna sheria imevunjwa, serikali inasema kwamba, ama waziri wa usalama wa kitaifa sema kwamba jinsi mambo yanavyokwenda hawa hawakufuata sheria, hususan zile za data na masuala mengine. Iko mwingine hapa, kinywa kichafu. Kwa lugha ya Kimombo alisema bad mouth. Anasema nitaenda haja ndogo katika lango la makazi yake kulalamikia hatua ya kufuatilia maandamano. Huyu ni Kuria, aliwahi taja vile kwamba ataenda haja ndogo katika lango la nyumba ya familia ya Kenyatta na pia ya Raila Odinga kwa ajili ya kufadhili maandamano moja kwa moja. Moses Kuria, waziri wa viwanda. Kuna Mithika Linturi amjibu Kuria naye hivyo hivyo. Sasa wanajibizana. Sifahamu lolote kuhusu mpango wa serikali kuagiza mahindi ya GMO. Utakumbuka kauli ambayo Kuria yuyu huyu alisema, na akasema kuna sababu nyingi sana za kuwaua Wakenya, hivyo GMO ikiwa mojawapo hakutakuwa na kesi. Ndipo hapo unasikia kinywa kichafu tu. Lakini katika hilo naye waziri wa masuala ya kilimo Mithika Linturi akasema sijasikia kitu kama hicho. Serikali inaagiza GMO, sina habari. Sasa inashangaza, inakuwa kwaje? Na wa mwisho hapa kuongeza ujira. Yeye aliahidi watu wataongezea mishahara. Tutaongeza mishahara ya watumishi wa umma katika siku 100 zijazo. Hawana motisha. Hii hayo ndio maneno aliyoyasema, nukuu na mwisho wa nukuu. Inakumbukwa sana alipoingia alikuwa anatembea katika vituo vya Huduma Center akiahidi kwamba serikali itaongeza wafanyikazi mishahara ili wapate ile moral. Sema wanakosa moral kwa ajili mishahara haiko sawa. Na hivyo hapo chini wanasema sintofahamu, vituko na ambavyo havijawahi kutokea katika historia ya Kenya vimeshuhudiwa katika baraza la mawaziri la serikali ya Kenya Kwanza. Ukurasa wa pili, yani ni vituko na ambavyo siku za awali hapana. Yani hili ni baraza na ambalo si bure. Mhariri wa hiyo jana aliwaita mawaziri bumbumbu, yani hawajielewi, hawaelewi chochote. Ukurasa wa pili, taarifa hii inaangaziwa katika gazeti hili la Taifa Leo. Na serikali yataja kikosi cha mwafaka. Hichi ni kikosi kile cha mwafaka, lakini Kenya Kwanza yasema haitajadili hoja ya kugawana mamlaka na Azimio. Ni kikosi kile na ambacho tayari kimetajwa, kina viongozi kadha wa kadha mle ndani, kinaongozwa naye Kimani Ichung'wah, Cheruiyot yuko pale ndani. Yani ni kikosi kile cha Kenya Kwanza cha kuhakikisha kwamba wanaenda katika meza ya mazungumzo na kile kikosi cha Azimio na ambacho kinaongozwa naye Kalonzo Musyoka pamoja na Opiyo Wandayi. Ndicho hicho kikosi chenyewe kimeweza kutajwa hapa ili kuanza mazungumzo. Na mwisho katika ama ukurasa wa tatu, soma taarifa hiyo moja kwa moja. Mwisho katika gazeti hili wanasema Mane pia aendea dola ya Saudia. Mvamizi huyo wa Senegali aungana na Ronaldo kwa dau la shilingi bilioni 6.3. Sadio Mane amegura klabu ya Bayern Munich. Sasa amejiunga na klabu ya Al Nassr upande ule, yeye pamoja na basi Cristiano Ronaldo wanasakata dimba upande ule. Sasa yeye amehamia pale kwa kima cha bilioni 6.3, na hivyo mchezaji huyo ambaye alikuwa anagaragaza na klabu ya Bayern Munich amekuwa na uhusiano ambao si mzuri vile tangu alipogombana naye mchezaji Leroy Sane katika mechi ya klabu bingwa barani Ulaya UEFA Champions League katika chumba cha kubadilisha mavazi tu moja kwa moja katika msimu jana, na hivyo amekuwepo hali yake na klabu ile si sawa. Alijiunga nao msimu mmoja tu akitokea Liverpool, na hivyo sasa hivi pia naye ameendea michuzi ya Saudi Arabia. Ndilo gazeti la Taifa Leo aise, moja kwa moja. Make sure kwamba kama kawaida una subscribe ukurasa, basi una make sure kwamba una subscribe hapa kwenye YouTube, fanya kusubscribe, weka notification on ili mambo yaweze kuwa bam bam tena sana, au sio? Na yeye una subscribe alafu basi unaweka notification on, alafu kisha kwenye mitandao ya kijamii aise, nipo pale napatikana kwenye Facebook, Twitter, Instagram, TikTok na Thread. Zote napatikana at Isaac Waihenya. Cha muhimu pale unafanya ni kufollow ili mambo yaweze kuwa shwari. Siku zote tunasema uhondo huu ukisikia ni mtamu, aise fanya kushare ili uweze kufikia washikaji kibao, au sio? Asante sana, nikutakie tu siku njema iliyosheheni baraka zake Maulana.